Daniel Kariuki, KTN News, Nairobi.
Hayo yakiarifiwa, Mahakama Kuu ya Milimani imetoa uamuzi wa kesi iliyowasilishwa kupinga sheria ya matozo ya nyumba kwa misingi kuwa kulikuwa na ukiukaji wa katiba wakati wa kuundwa kwa sheria hiyo. Kwenye uamuzi uliotolewa siku ya Jumanne, jopo la majaji watatu hata hivyo limesisitiza kuwa matozo hayo ni halali na kwamba Bunge la Taifa lilizingatia kila kipengee cha sheria kabla ya kuipitisha. Waliowasilisha kesi hiyo walikuwa wamepinga wakisema kuwa umma haukuhusishwa vilivyo, miongoni mwa madai mengine mengi. Uamuzi huo sasa unaipa serikali ya Kenya Kwanza mwanya wa kuendelea matozo hayo, ikiwa ni mpango wa kufanikisha mradi wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu. Clement Masombo anaarifu.
Wakenya wataendelea kutozwa makato ya nyumba za nafuu baada ya jopo la majaji watatu siku ya Jumanne kutoa uamuzi wao. Majaji hao walisema kuwa sheria ilizingatiwa wakati wa kuundwa kwa sheria hiyo, kinyume na ilivyodaiwa na waliowasilisha kesi. Kesi ilikuwa imewasilishwa na seneta wa Busia Okiya Omtatah, mwanaharakati Eliud Matindi, kituo cha Katiba Institute pamoja na wengine watatu. Hata hivyo, majaji John Chigiti, Josephine Mong'are na Olga Sewe walisema kuwa walikosa kuonyesha ushahidi wa kutosha kwamba katiba ilikiukwa. Walikuwa wamedai kuwa umma haukuhusishwa kama inavyostahili kikatiba.
We ruled that we have jurisdiction on the three issues that we raised. We also looked at each of the aspects of unconstitutionality as alleged, and we ruled that none of those provisions is in conflict with the Constitution. So then what that means is that the petitions as consolidated fail, and we have dismissed them.
Sheria hiyo yenye utata ilianzishwa kupitia sheria ya fedha ya mwaka 2023-2024, ambapo kila Mkenya aliyeajiriwa hutozwa asilimia 1.5 ya mshahara ili kufanikisha mpango wa serikali wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu. Clement Masombo, KTN News.
Naam, kwa taarifa hiyo tuingie madukani. Tunarejea.